Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi muqaddiru al-aqdar wa kashifu al-asqam wa dafi'u al-akdar, wassalatu wassalamu ala nabiyyihi al-mukhtar wa alihi al-kiram wa sahbihi al-akhyar, amma ba'd. Fa ila man sha'a Allahu ibtalahum bish-shada'id, ila man sha'a Allahu ibtalahum bish-shada'id wal-kurub, wa ila man arada tamhisahum bil-asqam 'allama al-ghuyub, fadhaka maridun wa akhar hara fi ma'rifati saqmihi wa fahmi 'illatihi, wa thalithun kharat quwahu wa zalat bashashatahu, wa hum ma'a dhalika dhakiruna sabiruna shakiruna muhtasibun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tupo ndani ya anwani kubwa ya matumaini katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jumanne iliyopita ilikuwa ni matumaini kwa mtenda dhambi, na leo tutazungumzia matumaini kwa mgonjwa. Abshir ayuha almaridh, bashiria, kuwa na furaha, kuwa na matumaini ewe uliye mgonjwa. Twaishi katika dunia, hatuna budi kupatwa na maradhi. Ni moja katika mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwekea. Na pia dunia ya mwisho hii tuona tumezungukwa na maradhi mengi, labda waliotutangulia mengine hawayajui. Kila leo kwazuka maradhi mapya, imewakosesha watu furaha. Maana mgonjwa hawi mgonjwa peke yake, huwa mgonjwa yeye na kila aliye wake akawa mgonjwa, ikawa ni hamu na ghamu. Mawaidha haya leo ni yoyote yule, yoyote yule aliye mgonjwa ni yake yeye. Na mimi nahisi sote leo ni wagonjwa. Hapa ungatuona tumekaa misikitini, twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumepata uwezo wa kuja misikitini na kuswali jamaa na kusikiliza muhadhara. Lakini nina hakika kuna watu wana alsa hapa. Nikitaja hapa kila mmoja mwenye alsa sema mimi nimo. Kuna watu hapa wana pressure, kuna watu hapa wana sukari, kuna watu hapa wana, kila mmoja hapa ana maradhi yake. Lakini pengine siku zote huwa twafunzwa sisi tuangalie wale walio katika matatizo zaidi, ili tusishindwe kushukuru neema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ungawa na maradhi yoyote yale, lakini ikiwa umeweza kutembea na ukaja paka msikitini ukasali na sasa hivi wasikiliza darsa, basi ujue kuna watu sasa hivi hata fahamu hawana kwa sababu ya uzito wa maradhi. Hawana hata fahamu, hawajijui wao wako wapi, wala leo ni tarehe ngapi, ni Ramadhani si Ramadhani. Wapo wamepigwa mipira kwenye pua, wengine choo kipo nje, wengine wako AC, wengine wako ICU sijui, wengine wako kila taabani yani. Na mimi daima huwa nasema ni vizuri siku nyingine uende ukatembelee wagonjwa, wala usiende katika ward za kawaida, nenda kwenye emergency kule kama Coast General, uingie kule utembelee, uone mwingine uko sakaratul maut, mwingine mfupa uko nje umetokezea, mwingine huyu hapumui kwa oxygen, mwingine yani, uone zile hali pale, tutaweza kukumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Maana saa nyingine sisi kwa kughafilika kwetu Hatukumbuki zile neema tulizonazo mpaka twende tukawaone wale waliozikosa zile neema. Tukaenda kuwatembelea tukaona zile shida zao, pengine huenda tukakumbuka na tukasema alhamdulillah. Ndugu zangu, hawa wagonjwa ninaowazungumzieni, kwa imani yangu na dhana nzuri, pamoja na mazito yote, lakini bado wanashukuru. Tasikia Muislamu umuuliza, vipi hali yako ndugu yangu, akwambia alhamdulillah. Sahi, alhamdulillah. Ile kutokwa na hilo neno tu yenyewe hiyo yahitaji kushukuru juu ya kushukuru, kwamba yeye anasubiri na anashukuru na anataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ashatuambia katika mafundisho yake, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Ajabu mambo ya mtu mwenye imani, mambo yake kwake yeye yote ni khairi, mambo yake yote kwake ni khairi. In asabatuhu sarra'u, akipatwa na yenye kufurahisha, shakar, humshukuru Mungu wake, fakana khairan lahu, ikawa ni khairi. Wa in asabatuhu dharra, na akipata yenye kumpa dhiki na misukosuko na mitihani na balaa, sabar, husubiri, fakana khairan lahu, vile vile ikawa ni khairi kwake. Kwa hivyo ndugu zangu, yatakiwa tuwe na mazingatio. Allah subhanahu wa ta'ala huenda akakunyima neema, kule kukunyima ile neema kwako ikawa ndio dawa, na wakati mwingine akakuneemesha na neema, ile neema ikawa ndio maradhi yako. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Huenda mkapenda jambo ikawa ni shari kwenu, na huenda mkachukia jambo ikawa ni kheri kwenu nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, nyinyi hamjui. Sisi twaishi chini ya yale Mwenyezi Mungu aliyotupangia, na ikiwa sisi kweli ni waumini turidhike. Na Mwenyezi Mungu anapokupa mtihani, wewe sema alhamdulillah ala kulli hal. Huenda kwenye ule mtihani aliyokupa Mungu ndani kuna kheri Allah ameificha, wewe huijui. Na hata kwenye neema sisi twaomba kuneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tumuombe Allah kwenye ile neema pia tushukuru. Wakati mwingine mtihani wa Mungu huja kwa sura ya neema. Mwenyezi Mungu asema wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Saa ingine mtihani unaweza kuja kwa njia ya neema, ukaona umepata wewe, kumbe umepatwa. Wewe kwa akili yako waona umepata, kumbe umepatwa. Lau Mungu asingekuneemesha na neema ile, hungefika ulipofika kwenye ukafiri na kibri na majivuno. Kwa hivyo kwa hali yoyote ile, mwanadamu atakiwa daiman amkumbuke Mola wake na aridhike kwa lile alilopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu uliye mgonjwa, aidha uliye hapa ama unayenisikiliza ambao uko nyumbani, Mwenyezi Mungu atakupa shifa na Mwenyezi Mungu atakujalia dawa kwa siku usoitarajia, na akuhami na kila maradhi, na akupe afya ya zaidi uliokuwa nayo. Ndugu zangu, katika yale tutakaoyazungumza kwenye mada yetu ya leo ya kumbashiria huyu mwenye maradhi au mgonjwa, tuanza na bishara ya kwanza. Bishara ya kwanza, almata'u azzail. Dunia ni starehe yenye kupita. Dunia ni starehe yenye kupita. Haya maneno huambiwa mgonjwa kwamba kuwa mgonjwa kwake hajakosa kitu ikiwa dunia ni hii tulionayo, na dunia hii aliyotujalia Mwenyezi Mungu ina mwisho wake na ina hamu zake na ina misukosuko yake na ina balaa zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama hadhihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ib. Haya maisha ya ulimwengu ni starehe, ni mchezo. Mungu ameita maisha ya dunia hivyo. Wama alhayatu dunya katika suratul Ankabut illa mata'ul ghurur, ni starehe zenye kudanganya, lakini hazina uhakika na hazina ukweli. Na Vile vile katika hadith Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ma ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta shajara, sijakuwa mimi kwenye hii dunia yenu ama kwenye hii dunia ila ni kama msafiri niliyekaa chini ya mti kutaka kile kivuli chake, thumma raha wa tarakaha, kisha msafiri yule akaondoka akakiacha kivuli pale pale. Anapiga mfano kwamba binadamu yoyote anaoishi katika hii dunia basi ni kama mpita njia tu, ukapata kivuli cha mti ukajikinga kivuli kwa muda, kisha ukaondoka ukakiacha. Ndivyo tutakavyoiacha hii dunia. Au kuna wale watakaoachwa na dunia, wala simuombi Mungu sisi tu ni miongoni mwa wale wenye kuachwa na dunia, maana dunia itawaacha watu waovu mno. Kiama hakitosimama ila ifikie wakati wenye wanaoishi katika hii ardhi hakuna anayetaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kiama hakishuki ila kwa watu waovu mno, ala shirari nnas. Sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuondoke, Mungu akiwa yuko radhi nasi, lakini tusiwe ni miongoni mwa wale watakaofikiwa na kiama. Almuhim, ndugu zangu, sote tutaiacha hii dunia tutakapo ufahamu uhakika wake kwamba hii dunia haina thamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, rawahu al-Imam Tirmidhi, asema law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha, lau ingekuwa hii dunia ina uzito wowote kwa Mungu, yani uzito wake waenda kuwa sawa na ubawa wa mbu, yani ingekuwa hii dunia ina thamani, thamani yake iwe ni sawa na ubawa wa mbu, basi yule aliyemkanusha Mungu na kumkataa Mungu hapa duniani asingepewa nafasi ya kunywa maji. Fahuwa la yadum, dunia haidumu hali yake kwa wakaazi wa hii ardhi. Ikichekesha kidogo inaliza sana, ikikuchekesha kidogo itakuliza sana, na ikikufurahisha kidogo itakuhuzunisha sana. Ukiamka leo ni mzima, basi kesho utakuwa ni mgonjwa, na amkae leo yuko hai, kesho kwa atakuwa hayuko duniani, ameshakufa. Aliye mdogo leo, kesho atakuwa, na anayekuwa arudi kwenye udogo. Yani hii ndio dunia. Watilka alayamu nudawiluha baina nnas. Na mwisho ni kuondoka. Mwisho wa dunia kwako sio mwisho wako wewe mwanadamu. Mwisho wa dunia kwako ni wewe kusafiri na kuiacha hii dunia, ukaachia wengine ambao na wao watakuja kuungana na wewe siku za mbeleni, na wewe utatoka utaingia kwenye dunia nyingine, ama utaingia kwenye maisha mengine yanayojulikaniwa kama maisha ya barzakh. Na pale ndipo patakapoanza natija yako na faida uliofanya na kujijua wewe wendapi, ama wewe ni mtu aina gani. Ukiingia kwenye maisha yale ya barzakh, manake ni maisha ambayo hakuna amal. Kama ulikuwa umefanya ni mabaya ni mazuri, natija yake utayaona katika maisha ya barzakh kabla hujakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mukaddima huu wote tukisha kujua uhakika wake, hanat alaina akdaraha wa mashakilaha, mitihani yake na misukosuko yake yote huona si lolote si chochote. Tukishajua kwamba dunia ndivyo ilivyo hivyo, hutupa na sisi pozo, hutupoza ikatupa nafuu, tukapumua, tukaona ya kwamba ni mambo ya kawaida. Khasara ni kesho. Mtu akikosa kesho ndio khasara, mtu akikosa akhera yake ndio khasara. Ama duniani jiandae na lolote. Kwa hiyo tumwambia mgonjwa, abshir, ad-dunya zail. Hayo maradhi yatakufikisha mwisho. Ni mawili, aidha yatakuwa sababu ya wewe kuondoka duniani, aidha yatatoweka, Mungu atakupa afya uishi tena. Maana kufa haifungamanishwi na maradhi, lakini maradhi ni moja katika sababu za mtu kufa, moja katika sababu za mtu kufa, wala sio sababu ya kipekee, ni moja katika sababu ya mtu kufa. Bal mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitabiri kuwa mwisho wa dunia kutakithiri mautul fajaa, vifo vya ghafla. Vifo vya ghafla hata sisi wenyewe tutashindwa kujua kafana nini huyu. Utaulizwa alikufana nini huyu, Mtasema alilala mzima lakini hakuamka na sisi. Alilala mzima lakini hakuamka na sisi. Mautul faj'a. Mtu huingia kiwanjani kucheza mpira mzima na atoka kufanya jogging sio na nini, na akacheza na wenzake pale, kufika katikati ya mpira kaanguka akafa. Wale wote waliokuwa naye karibu hakuna hata mmoja anayekumbuka kwamba kabla hatujaingia mpirani huyu bwana alikuwa akiumwa na ini ama na figo ama kikohoa, alikuwa ni mzima. Mtu ataingia kwenye matatu yuenda zake Mombasa, ataingia mzima na miguu yake hapa. Akifika mjini kule watu wote watashuka, yeye hatoshuka. Kiangaliwa amekufa. Hakuna anayejua kitu gani kimemfanya afe. Mtu huingia kwenye ndege akasafiri na wenzake, ndege ikafika, watu wote wakashuka, akabaki kwenye kiti. Akija akiangaliwa ni mzima, na hakuna background wala historia ya kwamba alipoingia kwenye ndege alikuwa ni mgonjwa. Hizi ndio mautul faj'a, anytime unaweza kuondoka. Kwa hivyo hatufungamanishi vifo na maradhi, lakini maradhi ni moja katika sababu za kifo. Ukiwa mgonjwa, aidha maradhi yale huenda ikawa ni sababu ya kuondoka duniani. Sasa ikiwa yatakuwa ni sababu ya kuondoka duniani, kithirisha kusubiri ili yawe maradhi yawe ni sababu ya wewe kuingia peponi. Maana anayekuwa mgonjwa kisha akafa, ile huitwa ni kafara, na kafara ile ni kafara ya madhambi na makosa. Wapo watakaoondoka duniani wamesafishika kutokana na maradhi waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa utainuka, basi Mwenyezi Mungu atakupa siha na afya. Bishara ya pili, albala inwanu almahabba, watu kuonjwa ni alama ya mapenzi. Watu kupewa mitihani ni alama ya mapenzi. Lakini pia inaweza kuwa ni ibtila, Mungu atakatuchukue i'tibar. Kivipi nasema hivi? Sisi kama Waislamu tusijiweke kwenye safe side sisi kwamba litokealo kwetu. Yani sisi tukipata mitihani na balaa, yani tukifaulu sisi tunasema hii ni nusra, in tansurullah yansurukum, sababu sisi ni Waislamu. Mkipata mitihani mwasema hii alhamdulillah ni balaa, Mungu atupenda sisi. Lazima tuchukue itibar. Sangine upo uwezekano, nani aliyesema kwamba mkiwa ni Waislamu nyinyi hamtaonjwa na Mungu ili mpate kurudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Inaweza kuwa ni adhabu pia. Inaweza kuwa ni adhabu. Corona imeanza Uchina. Ilivyoanza tu mashehe kwenye mimbar na wengine, watu wengi walizungumza, wale waadhibiwa bwana ni adhabu, sababu wala panya wale, sababu wale wafanya hivi wale wafanya. Mara iko kwetu Maka corona. Na hija msifanye. Ni Mungu atupenda. Yani tujichunguze, tujiangalie, tujitafiti. Na wakati mwingine Mungu hufanya tamhis ya kuwatakasa au kuwachuja watu. Hilo lazima tufahamu. Lakini kwa ujumla mitihani ikija na balaa ni ishara ya mapenzi pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo anavyokadiria, kama tunapopata katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu, asema mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadithi rawahu al-Imam at-Tirmidhi, inna 'idhamul jazaa ma'a 'idhamil bala, yale malipo makubwa siku zote yako pamoja na balaa kubwa. Thawabu nyingi, ujira mkubwa imeambatana na balaa kubwa. Wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, na Allah subhanahu wa ta'ala akiwapenda watu huwapa mitihani. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhika basi yuwapata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Waman sakhit falahu sakhat, atakaye kasirika basi atapata hasira zake Allah subhanahu wa ta'ala. Falbala'u wal asqamu idha kanat, sikia nukta muhimu hii, idha kanat fi man ahsana ma bainahu wa baina rabbih, mitihani, balaa, misukosuko, maradhi ikiwa yatamfikia mtu ambaye baina yake na Mungu kuna alaka njema, kuna mafungamano mazuri, basi falyasbir fa innaha alamatu khair, nasubiri kwa sababu hiyo ni alama ya khairi kwa Mwenyezi Mungu amempenda.
Ni alama nzuri na mahaba. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha arada Allahu bi'abdihi khairan ajjala lahu al'uquba fi dunya, rawahu al-Imam at-Tirmidhi. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake humtangulizia adhabu hapa duniani, yani akampa mitihani ambayo ile mitihani itaumpa machungu ili apate kusubiri. Fayu'adhimu Allahu ajrahu yawma la yanfa'u malun wala banun, ili Mwenyezi Mungu apate malipo yake yale kumfanyia makubwa zaidi siku hiyo watu watakapofufuliwa. Ndio utaona mwenye kutaamali sera za manabii na mitume, wao ndio waliokuwa vipenzi katika viumbe vya Allah, wao ni vipenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini atapata balaa, ndio ilikuwa njia yao, na maradhi ulikuwa ndio mfumo wao. Yani walikuwa wagonjwa, wengine maskini, wengine mitihani ya kila aina walikuwa wakipata. Aliingia Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ana homa. Mtume alikuwa na homa imemshika. Basi Abdullah bin Mas'ud alivyoingia akaona ile homa kali kwa Mtume sallam, akamwambia ya Rasulullah, innaka tu'ak wa'kan shadidan, wapata tabu sana wewe, waugua sana na mwili wako moto sana. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Ibn Mas'ud, ajal inni u'ak kama yu'aku ar-rajulani minkum, mimi ninapougua, ninapoumwa ni sawa na watu wawili kati yenu nyinyi wanapoumwa. Yani mimi hupewa uzito wa watu wawili, yani homa yangu mimi mmoja ni kama vile nyinyi wawili mnapougua, hupewa mimi peke yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika hadithi rawahu Imam al-Bukhari wa Muslim. Na saalahu Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, ayu nasi ashaddu bala, ni watu gani ya Rasulullah wanaopewa mitihani mizito? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ashaddu nasi bala al-anbiya, watu wenye mitihani mizito ni manabii. Thumma al-amthalu fal-amthal, kisha ni watakaofanana na wao. Kwa kiasi utakavyofanana na manabii kwenye mwenendo wako, na mitihani kwako itakuwa ni mikubwa. Mtu atapewa mitihani katika dini yake, mtu atapewa mitihani katika dunia yake, atapewa balaa na mitihani katika kila jambo lake, mpaka ataondoka hapa duniani. Yamshi ala hadha al-ardh au ala al-ardh ma alayhi khati'a, mpaka atakuwa hana dhambi kutokana na balaa zinazomfika. Hapa nataka niseme jambo moja, nilieleze ili watu wapate kufahamu. Balaa ni wazi kwamba ukiwa mgonjwa ni balaa, ukiwa na ufukara ni balaa, ukiwa umefiwa ni balaa, umefilisika ni balaa, wafukuzwa nyumba ni balaa, kumeingia vita kwenu mwahama ni balaa. Huwa haya hayahitaji hata kuelezwa. Lakini mimi nikaenda kwenye Qur'an baada ya kuona mafundisho ya Mtume kwamba manabii walikuwa na balaa waliotajwa kwenye Qur'ani ni 25. Twaambiwa kuna na manabii wengi ambao hawakutajwa kwenye Qur'ani, ni wengi, lakini tuliotajwa kwenye Qur'ani ni 25. Lakini kwenye wale 25 ukija ukiwachunguza kutafuta zile balaa zao, walikuwa na balaa gani? Utaona waliokuwa ni wagonjwa kwenye 25 alikuwa ni mmoja, ni Ayub. Labda ukaenda kwa Nabii Allah Yaqub, mtihani wa kukosa wanawe. Labda ukaenda kwa Nabii Allah Ibrahim, ni mtihani wa kumchinja mwanawe. Na mara nyingi mitihani yenyewe si ile mitihani ambayo sisi tuifikiria. Lakini mimi nitawaambia kitu kimoja, kuna mtihani mkubwa labda umetajwa kwenye aya zingine na ni mtihani mzito sana, na manabii wote wameupata huo mtihani, na kila atakayefuata njia hiyo ataupata huo mtihani. Mtihani wenyewe ni mtihani wa kufitiniwa na ndimi za wanadamu. Na ikiwa tutapata kwenda deep zaidi, heri mtu akutie ngumi kuliko kukuambia maneno ya kuudhi. Maneno huudhi kuliko konde. Kutusiwa, kuzushiwa kwa Muislamu na mu'min ni kubwa hata kuliko kufungwa au kupigwa au kutolewa au hata kuuawa. Aliulizwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ataje kwenye umri wake ni kipindi gani alipata mtihani mzito sana. Na nyote mmesoma tarikhi ya Abu Bakar. Abu Bakar alipigwa alipokuwa yomtetea Mtume sallam, alipigwa mpaka kazimia. Abu Bakar alipigwa mpaka kazimia. Wakati wa kupeleka jeshi lende likapigana na Ridda, ulikuwa ni mtihani mzito sana, sababu ya kupambana na ndugu zake Waislamu kuwakinaisha kwamba hili jambo hata kama Mtume hakulifanya ni jambo la kheri na ilikuwa lazima lifanyike vile vile alivyoamrisha Mtume sallam, baada ya ndugu zake kwamba wataka wamuondoshe Usama bin Zaid asiwe kiongozi. Ulikuwa ni mtihani kwake, mtihani wa kufiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Abu Bakar asema yeye hakumbuki siku ambayo hawezi kuisahau katika mitihani iliyomfika kama katika wakati wa hadithul ifki alipozushiwa na Aisha kuwa kazini na sahaba. Ulikuwa ni mtihani mzito, anavyosema yeye hajapitiwa na mtihani, na hakutiwa mboko wala hakurushiwa panga wala hakufungwa wala hakutolewa kwao wala hakutolewa damu. Yalikuwa ni maneno, ilikuwa ni maneno ya watu. Mtihani huu ni mzito kwa ushahidi wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Sisi twajua Muhammad kwamba kifua chako hupata tabu, kimekubana kifua, kina dhiki. Bima yaquluna, sio bima yafaluna, bima yaquluna. Sisi twajua Muhammad, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, twajua wapata tabu, waudhika wanavyokuzungumza hao Makureshi. Maana wanaumpa matusi, wanaumpa majina, wanamzushia balaa, mambo siyoyafanya na mambo mengi. Mmoja ikiwa ni hadithul ifk, hata mtume alidhurika sana. Fasabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidin, basi msabbih Mola wako kwa wingi na uwe ni miongoni mwa wenye kusujudu. Kwa hivyo msishangae kuona mtume asema manabii ndio wenye balaa nyingi, kisha mkaamua balaa zile tunazozizoea tukasema basi mbona hatuzioni? Balaa kubwa walizopambana nazo hao manabii ni dhiki za wanadamu na vitimbi vya waovu na maneno ya wafitinishaji, ndizo zilikuwa dhiki kubwa na mitihani. Na huu ndio mtihani utamfikia yoyote aliyefuata barabara hii ya manabii ya da'wa. Mitihani hii itamfikia, hutoweza kusalimika na ndimi za watu, lakini fuata sunna ile ile walioifuata manabii. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Kwa hiyo manabii na watu wema mitihani kwao huwa ni zaidi kuliko mitihani ya mtu yoyote mwingine, lakini ndio ishara ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi sahaba walikuwa wanakaa wakiona kuwa Mungu amewasahau, ikiwa watakaa kwa muda mrefu hawaugui au hawapati maradhi. Mtu alikuwa akihisi kama amesahuliwa, lakini anapopewa maradhi asema Mwenyezi Mungu amenikumbuka. Siku zote maradhi humregesha mwanadamu katika asili yake, hukufanya dhaifu ukamkumbuka mwenye nguvu, hukufanya uwe na hofu ukamkumbuka mwenye kutarajiwa, ukasahau vyote ukamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Shafi al-Kafi. Kwa saa zote wewe alhamdulillah, Allahumma shfini. Na hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka wewe umkumbuke. So lolote linalokujia mwanadamu kutoka kwa Mungu ikawa ni sababu ya wewe kukukumbusha Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa hadha khair. Wa idha ahabba Allahu 'abdan ibtalah, Mungu akimpenda mja wake humpa bishara. Kwa hivyo kuwa na bishara yule ambaye ni mgonjwa. Bishara ya tatu, albala'u tariqul janna, mitihani ndiyo njia ya kwenda peponi. Siku zote twafundishwa tukiambiwa barabara ya kwenda peponi haikutandikwa carpet wala maua na mayasmini na luudi. Barabara ya kwenda peponi ni tope na mashimo na miba. Hiyo ndio barabara ya kwenda peponi.
Kama unataka kwenda peponi usigusike, basi umekosea kwenye kufahamu. Barabara ya kwenda peponi ni barabara yenye balaa na mitihani na misukosuko. Ni lazima usubiri. Si barabara kwamba watu hawezi kuifuata kama wanavyofikiria baadhi ya watu, lakini haiko smooth kwamba hupati lolote wewe, utakwenda tu hivi, utapata balaa na misukosuko. Inatosha tu baadhi ya amri za Mwenyezi Mungu ziwe mzito kwetu, peke yake inatosha kuwa ni mtihani. Mwenyezi Mungu anataka tuamke alfajiri tuswali, nafsi zetu zinataka kupumzika. Kule wewe kuacha kitanda chako uende ukatawadha ukaswali, yenyewe ni balaa, yataka subra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka katika masaa 24 tumtengee yeye mara 5 tuswali, wala haina udhuru wowote. Safarini, ukiwa mjini, ukiwa angani, ukiwa baharini, ukiwa uswali tu, yenyewe hii ni mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wasta'inu bis-sabri was-salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Sio hata kuswali pia sio kitu rahisi, lazima wewe upigane. Kwa hivyo msifikirie barabara ya peponi imewekwa miba mkafikiri kuna balaa zingine. La, hata ndani ya amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala zenyewe ni balaa na ni mtihani. Mungu kukuangalia wewe kwenye kuacha. Maana barabara ya peponi ni ufanye ulioamrishwa, uache uliokatazwa. Kwenye tulivyokatazwa sisi ni mtihani kuviacha. Kuna vingine watu hawataki kuviacha, mtu amevizoea lakini vinamdhuru. Kwa hiyo kuacha kwenyewe ni balaa, ni paka uwe na subra, uvumilie, uache kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe ajir na aende akakupeleke peponi. Kwa hiyo barabara ya balaa ndio barabara ya peponi. Maradhi, kila aina ya magonjwa, mitihani ni katika jumla ya yale mambo Mwenyezi Mungu humtihini au hutihini waja wake, kuangalia subra zao na kutakasa imani zao. Na mwenye kuzingatia basi ni neema ambayo inahitaji watu wamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema walanabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashiri as-sabirin wabashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaik. Aya hii pale kwenye bishara watu hawaisomi. Mimi nimechunguza sana sana, nimechunguza mara nyingi watu wanakomea hapo pale penye miski na penye utamu na penye kumpa mtu rajaa. Watu wengi hawasomi, watu wote waangalia hapa tu. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Khalas, imeisha hapo. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Mambo mangapi? Matatu. Salawatun min rabbihim wa rahma wal huda. Mwenyezi Mungu asema hatman wala nabluwannakum, mwisho lazima tutawapeni mitihani. Wala nabluwannakum bishai, tena bishai, sio kwamba mtihani, bishai min al-khawf, khawf kidogo, khawf. Leo wangapi tuishi kwenye hofu na majumba ya watu hapa Edeni? Ikifika mwisho wa mwezi kila mmoja atakulipa kodi. Hofu, hadha khawf. Min al-ju', hofu ya njaa, wal anfus, mara fulani amefariki au ni mgonjwa. Min al-khawfi wal-ju'i, na njaa, wa naqsin min al-amwal, naqsin min al-amwal. Sasa wewe ukitaka kufahamu vizuri hii aya zote zichanganyishe na hofu. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf wal ju' wal wa naqsin min al-amwali wal, yani hata kuwa na una mali wewe tayari una hofu, una hofu zitaisha, ni hofu. Ndio pale hata ukiona watu ambao watoe, kitu cha kwanza ule mwenye nazo hufikiria. Hufikiria nini akiambiwa atoe? Hufikiria kwamba nikitoa zitaisha. Ile ni hofu ya muua, ile zitaisha. Yeye ataka zibaki vile vile tu.
Hataki zitoke. Licha kumpa mtu saa nyingine hupitisha mipaka ikawa hataki hata kula yeye pia. Ya nini ninunue kanzu shilingi 5,000 na mimi naweza kununua kanzu shilingi 700, na yeye ana milioni Mungu amempa. Kwani kwenye milioni kutoa 5,000 ukanunua kanzu nzuri siku ya Idi utapungukiwa na nini we? Lakini yeye hofu yake aona, kwa nini nitoe 5? Naweza kutoa 700 nikabakiwa na 4,300. Utakufa baba, kaburini hakuvai kanzu kule. Kanzu valio hapa pa duniani tu. Kufufuliwa tena uende mbele ya Mungu, uende peponi ukavae kanzu nzuri, hatujui huko kaburini mimi na wewe tutakaa miaka mingapi. Baba yetu Adam miaka mingapi amekaa kaburini mpaka leo? Nani aweza kuhesabu? Sasa wewe wasubiri ukavae kanzu peponi na Mungu amekupa pesa, uko radhi uvae kirojo kanzu ya 700, mwache anunue mwenye shilingi 2,000. Mtu ana 2,000 ende akatafute deni anunue kanzu 5,000 na anunue kanzu ya 700 baki na 1,300 mfukoni. Wewe una milioni 1, nunua kanzu 5,000. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, inna Allaha yuhibbu idha an'ama ala 'abdihi an yara athara ni'matahu alayhi. Mungu hupenda anapomneemesha mja wake aone athari ya ile neema iko juu yake. Sasa itakuwa neema gani hii isikufai na wewe? Kwa hiyo hiyo yote ni mitihani. Naqsu min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Kama sasa hivi ukame, hakuna mvua. Mwenyezi Mungu asema wabashiri sabirin, wapeni bishara wale wenye kusubiri. Wenye kusubiri ni kina nani? Ni wale ambao zile hofu hazikuwatoa kwenye mipaka ya Mungu. Hawakushikwa na hofu wakaenda kutafuta usalama kwa wachawi juu ya anachovimiliki. Unajua mpaka tutafsiri hivyo. Waliosubiri ni wale ambao njaa haikuwatoa katika maadili, wakaanza kuzunguka huomba barabarani. Mu'min haombi, atakufa na njaa lakini haombi. Kwa hivyo wabashiri sabirin ni wale wanaposhikwa na njaa hawakiuki mipaka ya Mungu wala hawatoki kwenye maadili. Akawa yeye ampataye njiani, sijakula leo, sijakula leo, sijakula leo, hafanyi hivyo. Husubiri. Husubiri. Na kama ni mwanamke hawezi kwenda kuuza kiwiliwili chake kwa sababu ya njaa, husubiri. Wabashiri sabirin ni wale ambao wanapopungukiwa na mali husubiri, hawafanyi hila, hawali riba. Leo mimi nawaambia leo hivi tuko na matajiri kwenye maaccount wana mamilioni, lakini mwezi mmoja au mwaka mmoja ile income isiwe kama ni ile walioizoea, hupata hofu, wakaenda na kwa mabanki wakachukua deni la mikopo ya riba ili kusudi biashara yake irudi pale pale. Sio kama mwanaelewa. Ile kupungukiwa na mali si kwa mpungukiwa, mali anayo, biashara yake haiendi. Pengine sasa mimi nikuongeza gari 5 nyingine, afanyeje? Atakwenda kuchukua mkopo wa riba. Lakini waumini, ile naqsu min al-amwal wabashiri sabirin ni wale ambao mali ikipunguka wao humshukuru Mungu. Kwa tulikuwa hatuna, sasa tumekuwa nacho sisi, haitubabaishi. Kama jana tulikuwa nacho, leo hatuna, kesho tutakuwa nacho. Ndio dunia. Watilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Leo umepata, kesho utakosa, kesho kutwa utapata tena. Kwa hivyo alhamdulillah. Na yuwakumbuka kwamba ikiwa yeye dakhili yake ni 50% alikuwa akitarajia, sasa yaingia 30%, kuna mwenzake hata 10% hana, na yuasubiri. Kwa hivyo na yeye apata moyo wa kusubiri. Wabashiri sabirin ni wale ambao wanapofiwa hawaombolezi, hawatoki na maneno ya kufuru. Simba wangu ameniondokea, takula nini sasa mimi? Watu, mimi nishamsikia mwanamke akilia akisema, Mungu gani huyu asiye na huruma? Mungu gani huyu asiye na huruma? Kwa kuwa amefiwa na wake. Na pengine kufa kwa yule aliyekufa kwake ni rahma, yeye hajui. Kufa kwa yule aliyekufa inaweza kuwa kwake yeye ni rahma. Yeye asema Mungu gani huyu asiye na huruma? Hatia Mungu amemchukulia wake mtu. Lakini wabashiri sabirin ni wale wanapofiwa wanashukuru. Lao kubwa ni nini?
Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mwenye kushikana na sunna hii ya kusema inna lillahi kwenye kila msiba, usipowajulia watakushtua. Kwa sababu sisi tumezoea kwetu inna lillahi ni msiba wa kufa tu. Sasa ukimwambia mwenzako kuna kheri fulani yatakiwa kufanywa kule, unaweza tukapata msaada kwako, kisha yeye kujibu kwambia wallahi mambo si mazuri hakikatan yani, kisha yeye akwambie inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa wanapiza maana kisha kufa mimi. Kumbe inna lillahi bwana ni kwa misiba yote. Wewe leo huna pesa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huna chakula njaa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa hakadha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ulaik, watu hao wenye kusubiri, alaihim salawatun min rabbihim, wanaombewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rahma, na wanahurumiwa na Mungu, wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio walioongoka, walioongozwa. Sasa kuna mambo mangapi hapo Mungu amewapa watu? Mambo matatu. Salawatu min rabbihim, swala kwa Mungu huwa ni dua, ni maombi. Yani Mungu akuhurumia, Mungu akupa kheri zake, Mungu akupa baraka zake, Mungu akupa rehema zake. Wa rahmatun, na rehma, salawatun wa rahma. Kisha mwisho wa ulaika humul muhtadun, na wao hao ndio walioongoka. Watakaofuata barabara hiyo na njia hiyo, hao ndio walioongoka. Wanazuoni wasema katika tafsiri, alaihim salawatun min rabbihim, yani alaihim fadlun min rabbihim, watapata fadhila nyingi kutoka kwa Mola wao. An Jabir radhiallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yawaddu ahlul afiya yawm alqiyama hina yu'ta ahlul bala thawab law anna juludahum kanat qurridat fi dunya bimaqarid. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba wale watu wa afya, yani watu wa afya ni wale ambao hawakupata mitihani ya maradhi, siku ya kiyama watakapoona wale waliopewa mitihani. Afya hapa si maradhi peke yake, yani watu walipata afya bi maana hawakupata misiba wala hawakupata balaa nyingi, waliondoka tu na afya zao na balaa, yani afya katika miili yao, afya katika mali zao, afya kwa watoto wao, afya katika maisha yao. Watakapowaona ahlul bala, wale watu waliopewa mitihani, namna wanavolipwa siku ya kiyama, na wao watatamani kama duniani wangekuwa na wao walipondwa na manyundo yale, ili na wao wapate zile thawabu. Watakapoona zile thawabu watakazopewa wale waliokufa na balaa na mitihani, basi wale ahlul afya watatamani kama na wao duniani walisibiwa na balaa, mpaka wakatamani kwamba wangekuwa wapigwa na wao yale manyundo, yani uzito ule mtihani wanaotamani. Almuhim, na wao wapate kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambao wameyaona wakilipwa wale ahlul bala siku ya kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min muslimin yusibuhu adha, hakuna muislamu yoyote atakayepatwa na udhia, min maradhin fama siwa, aidha ugonjwa au udhia wowote mwingine, illa hatta Allahu bihi min sayiatihi kama tahuttu ash-shajaratu min waraqiha, illa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mja huo humuondoshea, humuangushia au humuondoshea madhambi sawa na mti unavoangusha majani yake. Muislamu yoyote atakayepata lenye kuudhi, maudhi, kama ni maradhi au mengine yoyote kwenye hii dunia. Na bila shaka hapa wanaokusudiwa ni wale waliosubiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tena kwenye hadithi nyingine, rawahu Imam Tirmidhi an Abi Hurairah radhiallahu anhu, ma yazalu albala'u bilmu'mini walmu'mina fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alayhi khati'a. Itaendelea misiba na mitihani kumfuata mu'min, muislamu mwanamume au mwanamke, kwenye mali yake au kwenye watoto wake au kwenye kila lake, yani mambo yake yanayomhusu yeye mwenyewe, mpaka mja huyu atakuwa msafi, ataondoka hapa duniani na hana dhambi. Kisha tukumbuke tu hadithi nyingine ya yule mwanamke aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamke alikuwa na kifafa, Akamwambia, ya Rasulullah, niombee na mimi Mwenyezi Mungu anipe shifa. Ikaja ofa kwake, aw tasbirin walakil janna. Ofa hizi sisi leo hatuna, kwa sababu hizi ofa mwenyewe alikuwa yuko hai, salawatu rabbi wasalamu alayhi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yani Mwenyezi Mungu alikuwa akitoa zile ofa kwa waja wake. Kama siku moja Mtume ghafla tumsikitini akasema, katika umma wangu kuna 70,000 wataingia janna bila ya hisabu. Basi kuna bwana mmoja, kuna watu ni mahodari Sheikh, kuna watu ni mahodari kupatiliza, alisimama, ya Rasulullah, ud'u Allah yaj'alani minhum, muombe Allah anijalie na mimi ni miongoni, akiitwa Ukasha bin Muhsin, na mimi ni miongoni mwa hao 70,000 wataingia peponi bila ya hisabu. Mtume pale pale akamwambia anta minhum. Na mwingine akasimama, wa ana ya Rasulullah, akamwambia sabaqaka biha Ukasha, ushatanguliwa. Ina maana Mungu alimpa afwa moja. Mtume hatemki maneno ila ni wahyi. Yeye ndiye alimwambia kwamba yaseme haya maneno. Na aliposimama Ukasha kusema muombe Allah anijalie na mimi miongoni mwao, Mungu alimpa idhini mtume amwambie na wewe pia umo. Mbona wa pili hakumwambia haya na wewe pia? Hakupewa ruhusa hiyo. Sasa ile ofa hutoka mara moja. Sasa huyu mwanamke naye alijiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja kwa Mtume yeye kuomba ili yale maradhi yake yapoe. Hushikwa na kifafa kile mpaka watu wamemzoea pale mjini, mwanamke mwenye kifafa. Huanguka ghafla akawa mpaka nguo zikamvuka. Basi akaomba. Mtume akamwambia awatasbirina walakil janna, utasubiri upate pepo. Ofa hiyo. Ina maana angeomba dua angefanywaje? Angeombewa na angepoa. Lakini anayo dhamana kwenda peponi? Hana dhamana. Ingekuwa naye kama watu tu, akifanya mazuri atakwenda na akifanya mabaya atakwenda motoni. Yani ingekuwa hana hakika. Lakini ile kumwambia awatasbirina walakil janna, ile ni dhamana, ni guarantee ile kwamba kama utasubiri haya maradhi, jihisabu wewe ni mwanamke wa peponi. Allah, huyu mwanamke, na ndio hapa tofauti iliyoko baina ya watu. Kuna watu Mungu amewapa taufiki, na hii nafikiri ni kwa ajili yetu sisi, ili tusome na sisi tuone watu vipi walithamini maisha ya peponi, kwa sababu haya maisha ya peponi mpaka uone imani kubwa ya ghaib, alladhina yu'minuna bil ghaib. Sababu si pepo kwamba utafunguliwa dirisha uambiwe ndio hii, wewe huoni, ni imani tu, uamini kwamba iko pepo na inshallah mimi nitakwenda peponi. Ni imani. Umefahamu? Nyinyi matarajio yenu kwenda wapi? Mimi matarajio yangu peponi. Nyinyi mwasemaje? Tutakwenda peponi sote za? Mpaka tutamani hivyo, tukachomwe nini yekhe? Hatuchomwi inshallah, inshallah tuchomwe. Motoni hatuui, hatudhulumu watu, hatulicha mtu, hatuzini, ha? Tukachomwe nini sasa? Sisi msemeni amini jamaa, sisi tuna peponi inshallah. Ama nyinyi mna shaka? Tuna matarajio mazuri, ha? Sisi inshallah peponi inshallah. Khalina inshallah nadhunnu billahi khairan inshallah. Tujipe raja. Almuhim, huyu mwanamke akasema asbir, nitasubiri mimi. Kwa hivyo akakubali kusubiri ili ende wapi? Peponi. Lakini akamwambia, lakini ya Rasulullah, niombee nisikashifike, kwa sababu ile kifafa ilikuwa kikija zile nguo zinamvuka. Mtume akamuombea. Huyu mwanamke aliishi mpaka zama za kina Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar asema tulikuwa tukitamani, tukiambiana, jamani, mwatamani kumwangalia mke wa peponi, mwanamke wa peponi. Twendeni, twendeni. Wanakwenda kumwangalia, washiriana watu kwa vidole. Wamuona mwanamke wa peponi ni yule pale bwana. Kwa sababu Mtume amembashiria pepo na yuko duniani. Sababu ya kusubiri maradhi. Kwa hiyo aliamua yeye abaki na kifafa chake, lakini kesho apate pepo. Hii ni wazi kuonyesha yoyote mwenye maradhi akisubiri Mwenyezi Mungu atamlipa. Atamlipa nini? Atamlipa zaidi yeye mwanadamu anavyofikiria. Kwa nini nasema hivyo? Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wenye kusubiri siku zote malipo yao hayahesabiki, ni mengi tu, hayana hisabu. Bishara nyingine Kwa wagonjwa ni al-ajrul jari, malipo yenye kuendelea. Sitorefusha, nitagusia kidogo tu, lakini mufahamu. Miongoni mwa bishara kwa mgonjwa ni kwamba malipo yake yanaendelea. Mgonjwa anaposhikika huwa kuna mambo hawezi kuyafanya. Alikuwa ni mtu akiswali jamaa, hawezi kuja msikitini. Alikuwa ni mtu akifunga, hawezi kufunga. Sasa bishara anaopewa na mtume wetu Muhammad ni kwamba thawabu zake atalipwa vile vile, kwa hadithi ya Mtume sallam kwamba Muislamu yoyote aliyekuwa akifanya amali yoyote kisha akawa mgonjwa atalipwa kama vile alivyomzima bila ya kupunguziwa chochote. Hii ni bishara. Sasa wewe unapokuwa mgonjwa, mimi nasema hata wale ambao hawezi kufunga, hata wale ambao hawezi kufungwa, ile kwamba wewe wadaiwa ni masala mengine, utalipiwa, ni katika ahkam fiqhiyya shar'iyya, lazima ukiwa una deni ulipiwe na watu. Lakini malipo, wallahi, ikiwa wewe nia yako ni kufunga na ukaingiliwa na Ramadhani, maradhi yakakufanya usifunge, Mungu atakulipa kama ulifunga, utapata malipo yako vile vile. Hata katika jihad Mtume alikwenda na masahaba akawaambia, kuna watu washirikiana na nyinyi malipo na wako Madina majumbani wamekaa, habasahumul udhur, hamupiti kwenye jabali, hamushiki njia, hamuinui upanga, ila na wao washirikiana na nyinyi katika malipo, ila tu wao udhuru umewashika, wako majumbani mwao, lakini malipo yapata vile vile. Kisha tuangalie wale wanaohuzunika Ramadhani wanapokuwa wagonjwa. Msihuzunike akhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia habari ya saum akasema, faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Mwisho, yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Mungu hawatakia mepesi, mbona wewe wataka uzito? Na huu ni mwito nawaambia mama zangu, baba zangu, wale wazee. Kuna wazee wetu wao kwa kupenda kheri, hata wakiwa wagonjwa hata kufungua. Baba kula tukupeleke hospitali. Mimi msikazane bwana, kula, waridhishe watoto wako, nenda hospitali na utapata malipo vile vile. Yuridu Allahu bikumul yusra. Mama zetu hususan wa makaidi sana, wakishikika hawataki. Hata ukitaka mtabani, Sheikh mgonjwa, mama tukupeleke hospitali inshallah utalipa. Sitaki kufungua mimi. Mama hali yako haikuruhusu, dini ishakuruhusu, wao hawataki. Sasa hawa lazima tuwaambie kwa maneno mazuri kwamba wao hata wakapelekwa hospitali Sheikh, ile nia yao na imani walizonazo, malipo kwanza watayapata vile vile, na watakuwa wamefuata ule wepesi anaowatakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila kujidhuru nafsi zao, na malipo juu yao watapata vile vile. Na ya mwisho kabisa, bishara ya mwisho ni kwamba kila maradhi yana dawa yake. Hii ndio bishara ya mwisho. Kila maradhi yana dawa yake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu hajaumba ugonjwa ila ameumba na dawa yake. Wataijua wenye kuijua, wanatakosa kuijua watakaokosa kuijua. Kwa hivyo sisi kwa imani, kwa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad ni kwamba hakuna maradhi hayana dawa. Aidha watu wamefahamu dawa yake au wengine hawajaifahamu. Corona, ukimwi, sijui nini, kansa, kila maradhi yana dawa yake. Sisi wajibu wetu ni kufanya nini tunapokuwa wagonjwa? Fanyeni matibabu. Sasa hapa kidogo nataka nishereheshe. Hapa kidogo nataka nishereheshe, na nitasherehesha baada ya kutoa kisa. Kuna mama mmoja alikwenda kwa tabibu. Allahu alam, sijui tabibu wa kisampuli gani, mganga, tabibu, sijui, Allahu alam. Lakini alivyokwenda, sikilizeni alivyomwambia nini. Mguu wake unamuuma, mguu umefura. Akamwambia yataka upate mbuzi wa Kiarabu. Mbuzi wa Kiarabu. Mbuzi wa Kiarabu mjua nyinyi? Mbuzi wa Kiarabu ni yule mwenye manyoya makubwa, yule beberu lile, manywele yake mengi ile. Umchinje ule mbuzi, ile damu umwagie kwenye huo mguu. Tamama? Kisha usomewe Yasini mara 7. Naam, jazakallah khair. Usomewe Yasini mara 7 na Al-Fatiha mara 40, na yani akamtajia vitu ruqya yani somewe, lakini na ule mbuzi ile damu amwagiwa mguni, kisha ile sadaka watu wale wapelekewa mayatima na vitu kama hivi. Mimi nasema hivi. Kisha yeye asema kwamba haya ndo matibabu ya Mtume, tibu nabawi. Kwa sani zenu Waislamu, ndani ya Qur'ani kuwa kuna baadhi ya aya zimeshiria kwamba asali ina dawa. Twaweza sisi kusema Qur'ani ni kitabu cha matibabu? Qur'ani ni kitabu cha matibabu? Tutasema hivyo? Angalia, wengi wenu hapa hamwezi kunijibu kwa sababu mmechanganyikiwa. Tukisema a itakuwa kama tumekiteza Qur'ani. Tukisema ndio ni vipi yani kama sah? Ukweli ni kwamba Qur'ani si kitabu cha matibabu. Kuwa kuna baadhi ya aya zimesema, hata hiyo iliyosema kwamba asali ni dawa. Je, ni dawa ya nini? Mungu ametuambia? Hakutuambia. Kiasi gani tumiwe? Mungu ametuambia? Hakutuambia. Hii ni kazi ya wale wenye elimu ya utabibu. Sasa wende wakafanye research, hii asali hutibu nini na itumike vipi? Ni kazi yao. Mimi ninavyotaka kusema, tusichukue kila kitu tukataka kutumia dini suluhisho. Qur'ani imekuja na kazi yake nyingine. Qur'ani ni kitabu cha Mungu, ndani kuna sifa za Mungu, kuwakinaisha makafiri na kuwathibitishia na kuwa challenge kama Mungu yuko na ni mmoja. Ndani kuna ahkam za kisheria, halali na haram. Ndani kuna visa ili tuchukue ibra. Ikija aya ikitaja kwamba hii Qur'ani kuna aya shifa, basi tusifanye Qur'ani ndio nini. Hata Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani aliposema kwamba ni shifa, zaidi ni shifa lima fi sudur. Na hata kama Qur'ani hutibu na kiwiliwili pia. Masahaba walikwenda kumsomea mtu aliyeumwa na nyoka suratul Fatiha na akapoa, hakuna makosa. Lakini humwachi mguu mtu umefura, na wewe ni Muislamu na Mtume amesema kila mwenye maradhi, kila maradhi ana dawa yake, na mkiwa wagonjwa mkajitibu, badala ya kumwambia ende kwa dokta, kwa mutakhasis mjuzi ampige picha ionekane ni nini, labda damu imeganda, labda kuna usaha ndani, labda kuna uvimbe ndani, kwa hitaji operation au hahitaji operation, unamwambia kachukue damu, mwage damu, soma suratul Fatiha mara 40. Huku ni kuuana, Sheikh. Kisha tuwasingizia kwamba sisi tibu. Hata kitabu kinachotibu Nabawi, mtume wetu Muhammad si tabibu, yani kazi yake si tabibu. Huwezi kusema kwamba la, twasema baadhi ya mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam zipo ishara za kuweza kutibu maradhi, lakini huwezi ukasema mtume wetu Muhammad ni daktari. Mtume hakuwa daktari. Mtume ni mtume wa Mungu, amekuja kuonya watu moto wa Jahannam na kuwabashiria watu pepo na kuwahalalishia watu vizuri na kuwaharamishia watu vibaya, kubashiria waumini pepo, kuwahofu makafiri na moto wa Jahannam. Hii ndio kazi ya mtume. Mtume si daktari. Kusema hivi sijamtweza mtume, katika yale aliyoyazungumza mtume kukapatikaniwa ishara za kwamba kuna vitu fulani ni dawa, ni juu ya madaktari wavisome, wafanye bahath, wafanye utafiti, waseme hii tumepata kwenye mafundisho ya mtume na mtu akifanya itamsaidia. Lakini sio tuache kwenda kwa mutakhasisin, twende kwa watu ambao hawana ujuzi. Jamani, tusifanye dini yetu ya sarakasi bwana. Imekuwa wewe umwapo, wewe waumo utaabani, kichwa cha kuuma, basi shika panadoli hizi, paracetamol zimetengenezwa na wataalamu, ni miti fulani imetengenezwa, hii kazi yake ukila inaua yale maumivu. Yale maumivu kidogo yatashuka, itakusaidia. Meza. Mimi sitaki. Nitilieni maji, mimi nitakusoma suratul Fatiha, nitakunywa, nitapoa. Usiniambie kwani Sheikh Yusuf wewe una shaka na suratul Fatiha? Mimi sina shaka na suratul Fatiha. Mimi nitakwenda na sunna za Mungu. Suratul Fatiha haijaletwa kazi yake ni kupoza watu vichwa. Suratul Fatiha ni dua. Kwani huwezi ukanywa panadoli ukaomba na Mungu? Panadoli itie kwenye mdomo, yale maji utakao kumeza nao, soma Fatiha pale.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ukimaliza kunywa ile maji na Panadol utapoa. Sasa nyinyi mtakuwatia watu shaka paka na Qur'ani. Shekhe, utakunywa maji na Suratul Fatiha na kichwa bado kiendelee kukuuma. Ah, Qur'ani gani? Sasa itakuwa hayo kisha. Mungu hakuleta maradhi ndugu zangu ila ameleta na dawa zake. Na hii ni takhasus. Ikiwa mtu tumemuona ana ishara amepata labda masjini ama labda ain ama nini, huyu ni kusomewa Qur'ani. Amekwenda hospitali, amepimwa damu yake iko sawa, pressure iko sawa, hana sukari, hana dhakt, hana chochote, lakini yuani, tutasema sasa huyu acha, pengine ni maradhi ya ruhi, pengine ampata jini, ampata nini, ampata hasad, tumsomee Qur'ani, ndiyo, hakuna makosa. Lakini leo tumbo likikuuma kwa ruqya, mguu ukikuuma, tutauana hivi hivi sisi jamani, kisha tusingizie Uislamu. Wale madaktari kazi yao nini? Leo sisi twasema leo hivi, wallahi mji wa Kiislamu ikiwa hatuna mutakhasisun wa kuzalisha wake zetu, hatuna wenye kufanyia watu operation, hatuna madokta, sote umma wote una dhambi. Mwajua kuwa ni fardhu kifaya, ni fardhu kifaya. Kwa hivyo sisi kama umma wa Kiislamu tunatakiwa tujenge mahospitali, maabara, makemist, watoto wetu wasome, tuwapeleke Uturuki, tuwapeleke Malaysia, tuwapeleke Amerika, waende wakasome udaktari, warudi mutakhasisin, tuwe na watu mahodari wa kutoa watu meno, wa macho, madaktari wa miguu, madaktari wote tu. Ni fardhu kifaya leo kwa umma. Sasa nyinyi mtuambie eti kwa sababu ya Qur'ani na Sunna tuatil yote, hakuna hospitali basi ndarandara zote sisi Qur'ani ni tiba na mtume wetu Muhammad tutoshe sisi. Jamani, taratibuni Waislamu. Ndio tukachekwa kila siku sisi. Tuna vituko saa nyingine. Na mtu akizungumza lugha hii kwa ambao hawataki kunifahamu husema mimi leo napinga ruqya. Sipingi ruqya ya akhi. Mimi hufanya ruqya. Sasa hivi nimepita maskini, kuna mzee simjui nani njiani, mimi Sheikh Yusuf salamu alaykum, nimemsomea suratul Fatiha tukaomba dua nikamfanyia ruqya kidogo pale na mimi mgonjwa. Haina, lakini simwambii bwana haya na hizi dawa zako zilete sasa, hizi hazifai chochote. Simwambii, sina kishaa hicho. Kiumwa nenda hospitali muone mutakhasis, una shida ya moyo, kuna specialist wa moyo, nenda ukamuone, atajua ule moyo wako uko vipi, atapiga picha, atakwambia huu moyo wako una mishipa mitatu, kuna mshipa mmoja brother umeblock, damu haitembei vizuri. Sasa nitakupa hivi vidonge ukameze, vitalainisha damu, itatembea, utapata nafuu, utapumua vizuri. Hali ikizidi kuwa mbaya, na kuhusia nenda zako India ukafanyiwa amalia ya kutobolewa hiyo mishipa. Haenda kwa mwenye ruqya. Huwa na midharau Qur'ani mimi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa hiyo abshiru, wale ambao ni wagonjwa nafikiri leo wamepata maneno ya kuwapa matarajio na matumaini na furaha. Na Mwenyezi Mungu atupe furaha ya Rabb. Wagonjwa wetu Mungu awape shifa, walio mbali awalete karibu, waliokufa Mungu awarehemu, waliokuwa na dhiki Mungu awatatulie, wenye haja zao Mungu awape, vijana waliotaka wake wa kheri Mungu awape wake wa kheri, vijana wasiokuwa na makazi Mungu awape makazi. Ramadhani yetu Mungu atukubalie, saumu zetu, swala zetu, ibada zetu atuwekee katika mizani hasanati na yawm alqiyama. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.